Mtazamaji, karibu sana, karibu sana kwenye channel hii, na leo nakuletea fundisho moja ambalo ni zuri sana. Kuna watu wengi sana wanaishi maisha ambayo hayana thamani. Maisha ambayo hayana thamani ni maisha ambayo unaishi bila kuyafurahia maisha yako kikamilifu. Kwa mfano, kuna watu ambao wana aibu sana. Huyu mtu atashindwa kujieleza mbele za watu, atapata ugumu. Sawa, mdomo anao, sauti anayo, mawazo anayo, lakini kuongea mbele za watu, huyu mtu huwezi ukampa kazi hiyo afanye. Kuna watu ambao ni waoga tu, yaani anaogopa kujaribu vitu vipya, anaogopa kufanya mambo ambayo anaona kwamba labda nikishindwa nitachekwa sana, nitadharauliwa sana. Sasa haipaswi kuishi kama hivyo, kwa sababu haipendezi. Jiangalie wewe mwenyewe, kweli maisha yako unaishi, unaweza ukajivunia? Jiangalie mwenyewe. Kuna watu wana hela nyingi sana, lakini wanaishi maisha ya ajabu sana. Kuna watu ni wazuri sana, wamesoma sana, lakini wanaishi maisha ya ajabu sana. Kwa nini? Kuna kitu ndani kinamfunga huyu mtu ashindwe kufanya vitu ambavyo vikisababisha aone uthamani wa yeye kuwa hai. Kuna vitu vinamfunga ndani ya nafsi yake. Wataalamu wa saikolojia wanaita kuna internal dialogue, yaani kuna mazungumzo ndani yake ambayo yanamtisha, anakuambia ukifanya hivyo watu watakucheka, ukifanya hivyo watu watakucheka. Hii inatisha sana. Mtu anashindwa kufurahia maisha yake. Mtu anashindwa kwenda kuogelea, anapenda sana kuogelea, lakini anashindwa kwenda kuogelea. Kwa sababu gani? Anaona kwamba watamcheka kwa sababu hana makalio makubwa, sijui yukoje, lakini anapenda sana kuogelea, angefurahia sana kuogelea, lakini anashindwa kwa sababu anaogopa watu watamcheka. Sasa napenda nikwambie hivi, hivyo ulivyo, lazima wewe mwenyewe ujithamini kama ulivyo, ujione kama una thamani. Uwe una gari una gari, uwe hujasoma au umesoma, uwe una hela au una hela, jione kwamba wewe ni mwenye thamani kama ulivyo. Haijalishi watu wanakukataa au watu wanakusema vibaya, lazima cha kwanza uanze kujithamini wewe mwenyewe. Unaposhindwa kujithamini wewe mwenyewe, lazima utaishi maisha ya kutaka kufurahisha watu. Kwa hiyo pale ambapo unajua huna uwezo wa kuwafurahisha watu, utajificha, utaogopa kwenda, kwa sababu unajua kwamba watakusema vibaya, watakucheka, watakudharau, kwa sababu unaogopa. Lakini lazima ujithamini wewe mwenyewe kama ulivyo. Nikupe stori ya kweli. Katika mji fulani, enzi za kale sana, mafundi hawa mafundi wanaochonga mbao, wanatengeneza viti au wanatengeneza meza au vitanda au mafundi walikuwa, kuna fundi mmoja alikuwa ni mzee, alikuwa na mwanafunzi wake alikuwa anamfundisha. Sasa huyu mwanafunzi wake akamuuliza, akamwambia, mzee, watu wanakata miti mingi, huu mti mbona haukati? Huu mti hapa unaona tu miti mingi watu wanakata, kwa nini mti huu hawaukati? Yule mzee ambaye ni fundi kwa muda mrefu akasema hivi, mti huu haufai kwa mbao, kwa sababu huko ndani hakukawii kuoza. Ndani ya huu mti unaweza ukakata ukafikiria ni mbao nzuri, lakini ndani hakukawii kuoza. Kama vile mti wa mlongelonge, sawa? Mti wa mlongelonge, mti wa mlongelonge hautengenezi mbao. Sasa huyu kijana akashangaa, kwa nini watu huu mti unaonekana ni mzuri kwa nje, lakini watu haukati kwa ajili ya mbao. Lakini siku moja ikatokea katika nchi ile ukaingia ugonjwa kama ule wa COVID. Unajua COVID ulivyokuwa umetisha dunia nzima, sawa, akasema pandemic. Ukaingia kama ugonjwa wa COVID. Mtu mmoja ambaye ni mgeni akawa ametembelea kile kijiji, akaona watu wanakufa kwa COVID, kwa ugonjwa kama COVID, akasema jamani, huu mti ni dawa. Ule mtu alikuwa na udharau kwa ajili ya mbao, kumbe ni dawa kweli. Watu walipoanza kuchemsha maji ule mti wakawa wanapona. Unaona, watu walipoanza kuchemsha ule mti ukaonekana una thamani kubwa, sababu umeokoa maisha ya watu wengi sana kuliko hata miti ya mbao. Kwa hiyo kuna watu ambao hawaijui thamani yako, watakukataa, watakucheka, watakudharau kwa sababu wanataka wakutumie kwa faida yao wao wenyewe, kama vile miti ya mbao inavyotumiwa kwa faida ya mbao. Lakini huenda thamani yako ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe mwenyewe, ni kubwa mno.
Kwa hiyo usijidharau ukajiona kwamba mimi ni wa hivi hivi. Hapana, una thamani kubwa kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana siku zote katika maisha yako, linapokuja sauti inakwambia wewe haufai, wewe haupendezi, wewe hautaweza, ikatae hiyo sauti. Hiyo sauti ikatae, usikubali ukatishwe, kwa sababu huyo sio wewe. Hiyo sauti inayokuja na kuambia hutaweza sio wewe. Kuna sauti ambayo inakuja, lengo lake ni kukuweka tu chini tu, uishi maisha ya shida. Kuna watu, nilikuwa nasikiza story ya dada mmoja. Huyu dada ana dada yake. Huyu dada ni mhubiri na ni saikolojia, ni wale wa saikolojia wanaoshauri watu. Ni mhubiri na vile vile ni saikolojia, anashauri watu huko Marekani. Anaitwa Angela Dowling. Sawa. Sasa siku moja akapigwa simu na baba yake. Akasema na baba yake. Baba yake, rafiki nani, dada yako yuko hospitalini. Akauliza, kwa nini yuko hospitalini, kuna nini? Akasema alitaka kujinyonga. Alitaka kujinyonga, kwa hiyo yuko hospitalini. Ukipata nafasi uje ukamwendelea. Yule dada akapiga magoti akaomba, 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 akaenda kumtembelea. Kufika anamuuliza, Catherine, imekuwaje ukafanya hivi? Akasema ndoa yangu ya kwanza imevunjika. Ndoa yangu ya pili imevunjika. Yaani najiona kama sina thamani. Yaani sioni, kisa tu ndoa imevunjika. Na kweli ilibakia kidogo tu afe kama wasema madaktari wasingekuwa wamejitahidi. Kisa tu ndoa. Akasema mume wa kwanza kaniacha, huyu mume wa pili kaniacha, sasa mimi na maisha gani hapa? Unaona, tayari anaanza kujidharau yeye mwenyewe kwa sababu amemwacha. Kuna watu ambao ukijitambua wewe thamani yako, mtu akikuacha yeye ndiye mwenye hasara. Mtu akikudharau yeye ndiye mwenye hasara. Hili ni jambo la msingi sana. Usianze kukimbia mambo, utapoteza fursa nyingi sana kwa sababu ya kuogopa kujaribu kitu kipya. Akili yako, napenda nikwambie, haikuumbwa kukusaidia ufanikiwe. Napenda nikwambie hivi, akili yako haikuumbwa na kazi ya kusababisha wewe ufanikiwe au uonekane mzuri, uonekane unafaa. Akili yako imeumbwa kufanya wewe ujisikie salama. Kwa hiyo ile hali ya kukutisha itakuja, sauti ya kuambia utaweza itakuja, kwa sababu akili yako imeumbwa kukutunza wewe. Kwa hiyo ile hali ya kuogopa, lengo lake ni kuweka salama, lakini kuna mahali fulani ile hofu lazima uikatae kwamba hapana, hili naliweza. Kwa hiyo sauti inakwambia hili uliweza, hii naliweza. Lazima ujifunze uwe na tabia ya kuikataa sauti na kuambia bwana, ukienda huku utachekwa, ukifanya hivi ukishindwa utachekwa. Nani ambaye sio mkamilifu? Nani ambaye ni mkamilifu ambaye yeye huwa hakoseagi? Nani? Kila mmoja anakosea. Sasa kwa nini unajidharau? Kwa sababu ya makosa ya zamani, kwa sababu ya hali fulani ambayo umekutana nayo ambayo ni mbaya, imekuletea aibu huko nyuma. Kwa nini unaidharau? Usiidharau nafsi yako, ina thamani kubwa sana. Kama leo watu wanakuona haufai, kuna siku utakuwa ni mtu ambaye ni wa faida. Kama ule mti, watu walikuona haufai mti kwa sababu walikuwa wanataka utumie kwa mbao, lakini siku ugonjwa ulipokuja unaua watu wengi, lakini mtu mmoja akamwambia mti huu ni dawa. Walipochemsha maji wakanywa majani ya ule mti, walipokuwa wanakunywa wanapona, wakaona ule mti ni wa thamani kubwa sana. Kwa hiyo kuna kipindi utapitia watu watakuona hufai. Huo ni msimu tu wa maisha. Tambua kwamba huo ni msimu tu unapitia, lakini future yako ni nzuri, kwa sababu Mungu hakupangia uishi maisha ya woga woga, ya kushindwa shindwa. Kama nilivyozungumza kwenye video nyingine, Mungu amekuumba na akili mbili. Kuna akili ya kwenye kichwa na akili ya kwenye moyo. Ili uweze kufanikiwa na kwenda kufuatilia ndoto zako na kukamilisha, ili uweze kuwa na ujasiri, lazima ujifunze kuoanisha akili ya kwenye moyo na akili ya kwenye kichwa. Waingereza kwa Kiingereza wanaita brain and heart coherence au brain and heart synchronicity. Mwaka 2012 imegunduliwa kwamba kuna akili ambayo iko kwenye moyo, ina neurons zisizopungua 40,000. Kwa hiyo lazima pale ambapo unakataa kitu ambacho kinakukatisha tamaa, kinakutisha, kinakwambia bwana usieme, ujue kwamba hiyo ni akili ya kwenye kichwa, lakini akili ya kwenye moyo, lakini unajua lakini hapana, mimi siko hivi. Kwa hiyo lazima uoanishe hii akili ya kwenye moyo ndio inapaswa iwe ina nguvu zaidi. Ndio maana watu wengine wanashindwa kuacha pombe